Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na list au countdown. Hii hapa ni top 10 ya moja kati ya listi ambazo za wasanii katika streaming platforms mojawapo ambayo kiukweli ni moja kati ya kipato na pia vile vile inawapa promo sana wasanii tofauti tofauti hususan kutoka hapa Tanzania. Wanajiingizia pesa na kupata umaarufu wa kutangaza kazi zao pia almost duniani kote, kwa sababu mtandao huu bwana unatumika zaidi katika nchi ambazo ziko nje ya Tanzania na nje ya Afrika zaidi. Hii hapa bwana si nyingine bali tunafahamu kwamba kuna platform nyingi sana ambazo wasanii wanaposti kazi zao, wanajiingizia kipato, pesa. Ukiachana na YouTube kuna iTunes, kuna Apple Music, kuna Deezer, kuna Audiomack, kuna Boomplay, kuna Amazon Prime, lakini pia vile vile kuna Spotify. Sasa Spotify ndio streaming platform ambayo tunaizungumzia kwa siku hii ya leo, ambapo tunataka tuangalie listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kupitia upande huo hapo wa Spotify, yani katika streaming platform hiyo ya Spotify so far. Wasanii gani wameanza kufanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2022? Maana nimesha kuletea listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri top 10 ya upande wa YouTube, ambapo tunakumbuka kwamba RAYVANNY alishuka mpaka namba 3, alafu Harmonize akapanda mpaka namba 2, namba 1 akiwa Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile nikakuletea tena top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri Audiomack, Boomplay na social platform nyingine kibao. Lakini this time around nakuletea tena hii hapa kutoka Spotify. Bwana, hii inatoka Spotify. So hii hapa bwana ni top 10, ambapo bwana katika top 10 hii bwana tukianza na namba 10, tunaenda countdown, yani tunaanzia kuanzia 10 mpaka namba 1. Sasa tukianza na namba 10 bwana, katika mtandao huu wa Spotify, moja kati ya mitandao ambayo inawapa wasanii pesa. Yani huku bwana wakipostigi kazi zao wanapataga madolari mengi tu, na ndio maana tunaona wanavimba hapa Bongo kutokana na pesa ambazo zinatoka huko. So wasanii 10 bora wa Tanzania waliopata wasikilizaji wengi wa mwezi, yani monthly listeners, na kufanya vizuri zaidi katika mtandao wa mziki wa Spotify kwa upande huu hapa wa Tanzania. Bwana. So ikiwa ndo kwanza Januari, hawa bwana ndo waliofanya vizuri huko Spotify. Ukianza namba 10 ni Lava Lava, yeye amepata streams 62,000. Namba 10 ni msanii kutoka WCB Lava Lava, yeye amepata streams 62,000. Namba 9 ni msanii wa hip hop. Kwa mara ya kwanza kabisa nimemuona katika countdown list, katika top 10 ya kwanza kabisa namuona msanii huyu hapa wa hip hop ambaye amekamata namba 9. Huyu hapa si mwingine bali ni Billnass Nenga. Huyu hapa bwana ni mmiliki pia wa duka la kuuza simu linakwenda kwa jina la Nenga Tronics. Yani ni msanii lakini pia vile vile ni mjasiriamali. So Nenga au Billnass yeye amekamata namba 9 huko Spotify akiwa na streams 67,000. Namba 8 ni msanii pia binti huyu kutoka WCB anakwenda kwa jina la Zuchu. Zuchu yeye amekamata namba 8 akiwa na streams 83,000. Namba 7 ni IBRAAH kutoka Konde Gang. IBRAAH naye pia anafanya vizuri sana huko Spotify amekamata namba 7 akiwa na streams 84,000. And then moja kwa moja katika namba 6 ni MBOSSO, yeye pia amekamata namba 6. MBOSSO kutoka WCB ana streams 87,000. And then namba 5 huyu hapo bwana si mwingine bali ni King Kiba, Ali Kiba, yeye ana streams 109,000, na huyu ndiye mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wameachia album kwa mwaka uliopita, mwaka 2021. So mpaka mwaka huu hapa kwa tukianza tu kwa huu mwezi amepata streams 109,000 huko Spotify pamoja na album aliyoiachia amekamata namba 5. And then namba 4 ni Official Nandy, bidada huyo ni bebe mama wa Billnass, Nandy, yeye amekamata namba 4 akiwa na streams 181,000. Huyu ndo msichana wa pili katika hii listi. Ukiachana na Zuchu alikamata namba 8 akiwa na streams 83,000 kutoka WCB. Namba 4 amekamata Nandy ambaye ana streams 181,000 katika listi hii hapa ya wasanii ambao wamefanya vizuri huko Spotify. So Nandy amekamata namba 4 and then namba 3 imekamatwa na RAYVANNY Vanny Boy kutoka pale WCB. Hii ni kwa mara nyingine tena tunaona kwamba RAYVANNY amekamata namba 3. Yani RAYVANNY anashuka kwa mwaka huu bwana, tunaona kabisa kwamba live kabisa kwamba RAYVANNY bwana anashuka, sio YouTube, sio Spotify. So kwa upande wa YouTube alikuwa namba 3, pia kwa upande wa Spotify pia huku RAYVANNY amekamata namba 3 akiwa na streams 416,000. Namba 2 ni Harmonize TZ. Yeye bwana Harmonize Konde Boy kwa mwaka huu ukiwa ni mwezi wa kwanza kabisa hii hapa Januari amepata streams 540,000, amekamata namba 2. Alafu namba 1 ni Diamond Platnumz, yeye ana streams 708,000, yani amemzidi Harmonize kwa streams 200,000. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii situation mpaka hapo kwa hiyo list ambayo nimekuletea? Na watu of course kuna watu hapo wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Kobe Star 25 amesema kwamba bwana Marioo hayupo, acheni utani bwana. Huyu ameshangaa sana kuona kwamba huko Spotify Marioo hayupo katika hii list ya top 10. Yani katika top 10 huko Spotify ni kwamba Marioo hayupo. Mmoja kati ya wasanii ambao watu wana imani naye sana na wanahisi kama vile alifanya vizuri kwa mwaka jana, lakini kwa mwanzoni mwa mwaka huu tunamuona Spotify hayupo. Huyu hapa Konde Gang KM amesema kwamba bwana teacher tunamuona hapo ametisha sana. Harmonize TZ. Haji Omari 9406 anasema kwamba bwana huu ni unafiki tu, Marioo sio wa kukosa hapo. City Hunter Classic anasema bwana hao namba 1 mpaka 4 wametoa nyimbo Januari, ndio maana. Kuna mtu anaitwa Luck TZ amesema kwamba kwa ukweli mbona Marioo hayupo? Kuna mtu anaitwa Colin Naftar underscore Colin underscore Naftar amesema kwamba bwana Marioo vipi? Watu wanamuulizia sana Marioo kwamba inakuwaje katika hii list ya top 10, countdown list ya Spotify inakuwaje Marioo hayupo? Watu bwana, hiyo naona imewauma kweli kweli kuona kwamba msanii mmojawapo ambao wanahisi kwamba anakuja vizuri na hata kwa mwaka huu walikuwa na matumaini makubwa sana na yeye, walitegemea kwamba katika kila countdown list atakuwepo tena katika namba za juu, lakini mambo yamekuwa tofauti. Tunaona kwamba this time around Marioo bwana katika listi hiyo hayupo, kwa sababu tumeona kwamba kwa mwaka jana Marioo ameachia hiti kibao ikiwemo na Bia Tamu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli Marioo amekamata mashabiki wengi sana, lakini kuto kuwepo katika hii listi imewauma watu wengi. So ukiwa kama mdau kwa hiyo listi ya top 10 ya kwa upande wa streaming huko Spotify unaizungumziaje? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.